Yes, bana, kama unakumbuka wiki mbili zilizopita Chief Godlove alitangaza kukutana na baadhi ya vijana ambao wana moyo wa kusubutu na kujituma, na alisema vijana 30, na kama unavyojua alikuwa ni tukio kubwa kule Kyela ambalo liliweza kukutanisha vijana mbalimbali. Sasa kuna hii video ya ushuhuda mkubwa wa kijana ambaye yeye ana miaka 22. Kijana huyu kwa mujibu wa maelezo ya Chief Godlove anaeleza kwamba kijana huyu ni mfanyabiashara wa hizi accessories za simu, nikimaanisha anauza simu na vifaa vingine vingine vinavyohusiana na masuala ya simu. Na kijana huyu nasemekana ni mtu wa Bukoba, lakini pia umri wake ni umri wa miaka 22. Godlove anaeleza kwamba kijana huyu aliweza kukutana naye, lakini pia Godlove anasema kwamba alimuomba kijana huyo amfuate, na Godlove anasema kwamba kijana huyo alipomfuata basi wakaamua kutumia gari yake kupigia misele ya hapa na pale, na gari hii ni aina Crown. Na hii Crown hii pia Chief Godlove akatolea maelezo kwamba Crown hii dogo huyu aliamua kununua Crown kwa sababu hata Chief Godlove wakati anaanza kutamba katika upande wa magari alianza kutamba na Crown, na dogo huyu basi akabarikiwa akaamua naye kununua Crown, yani kama ku appreciate kwa sababu kaka yake ambaye ni mfano wake Chief Godlove, kwa sababu yeye alianza na Crown, basi naye pia akapendekeza kwamba gari yake ya kuanzia kula bata na nini pia iwe Crown. Chief Godlove anaeleza kwamba kijana huyu anamuona mbali sana kwa sababu ni kijana ambaye ana umri mdogo, lakini pia amesubutu, kwa sababu Chief Godlove anasema kwamba wakati yeye ana umri wa miaka 22 alikuwa hajafika kiwango cha level za kijana huyu ambaye amemueleza hapa kwamba ana miaka 22. So Chief Godlove akaendelea kufunguka zaidi, akaendelea kuelezea pia kwamba ni jambo jema na ni kitu kizuri kwa sababu ni kijana ambaye anajituma na ukizingatia sio kila mmoja ambaye anaweza akafanya kitu kama hicho, labda kuwa na maduka kama haya ya kuuza vifaa vya simu, simu pia na vitu kama hivyo kwa umri wa miaka 22, na akawa na mafanikio kadhaa ikiwemo Crown kama hiyo inavyotajwa na magari mengine. So Chief Godlove akaeleza kwamba hiyo pia ni moja ya ile tamko ambalo alitangaza kwamba anatoa fursa kwa vijana 30 na akataja na miaka kwamba waweze kukutana naye kwa ajili ya kuzungumza na kupeana michongo. Na Chief Godlove anaeleza pia hata hii kukutana na kijana huyu ambaye anaelezwa kwamba anafanya biashara ya kuuza simu na nini ni moja ya connection za michongo ambazo zilisababishwa na ile semina kubwa kule Kyela. Sasa Chief Godlove anasema kwamba kijana huyu anajitahidi na anamuona mbali sana. Na kama unavyoona video hii inamuonesha Chief Godlove akiwa anambariki kijana huyu kwa kumuungisha simu hizi mbili. Hapa kuna iPhone 16 plain, lakini pia kuna Samsung na zote ni mpya. Chief Godlove ameamua kununua simu hizo kwa lengo la kumbariki kijana huyu ambaye ameweza kusubutu. Na Chief Godlove kilichomgusa katika video hii na kuweza kufafanua sana ni umri wa huyu kijana, kwamba ni kijana mwenye miaka 22, lakini pia ameweza kujizatiti na kuweza kufikia malengo fulani. Hii ina inspire sana. Hebu tazama video hii kwa makini, Ibrahim Hilary kutoka Bongo5 TV, ili uweze kuona the way ambavyo Chief Godlove Mwakibete akiwa anaeleza kwa kina juu ya kijana huyu ambaye ana umri wa miaka 22, ambaye anafanya kazi za kuuza vifaa mbalimbali vya simu na vitu kama hivyo, lakini pia ana Crown.
Nimeamua leo ninunue simu. Kuna hii hapa Samsung S25, lakini pia ni na hii iPhone ngapi? 16. Hii ni plain, sio? Nina iPhone 16 Pro Max, lakini nikasema nitanunua nyingine kwa ajili ya kumpa yoyote yule ambaye atanifurahisha. Unaweza ukawa wewe au akawa mwingine, na ndo ninaifungua. Sijui hata namna ya kuzifungua hizi simu, lakini nitajaribu. Ndo ninaifungua hapa hii. By the way, ningependa kuwasii au kuwapa moyo vijana, unapoona kuna opportunity imetokea kwenye maisha yako ichukue, kwa sababu huwezi ukajua inaweza kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu nilivyotangaza ile wiki kwamba nahitaji vijana chini ya miaka 30 twende tukutane tutengeneze connection, na hii ndo connection niliyokuwa naisema kwamba mimi naweza nikakutambulisha kwa watu wakakutambua, lakini pia mimi mwenyewe nikawa mteja wa bidhaa yako, huenda nikaitambulisha bidhaa yako duniani. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wote tulikutana eneo la tukio siku ile, kila mmoja nitampa airtime kwa wakati wake na nitamsupport kwenye kile anachofanya kwa muda wake. Lakini leo nimeanza na Tycoon kwa sababu toka asubuhi nimemjaribu baadhi ya mambo kutaka kujua dogo anajichukuliaje, anajionaje, lakini nimeona dogo amenyooka. Nimemwita asubuhi, dogo njoo, kaja, nipeleke huko, ananipeleka, njoo hapa, tunaenda hivyo. Kwa hiyo nikasema no, Ngoja nimbariki na hii simu, nadhani naweza nikaiacha hapa hapa Mbeya nikampa mtu ambaye atanifurahisha. Lakini pia nimeona kazi za wakili wangu Nziku nao zinanifurahisha, kwa hiyo huenda labda naweza nikambariki yeye, sijui Mungu atakavyonipeleka, lakini kiukweli simu ndo naifungua hii hapa iPhone. Sijainunua kwa sababu nina shida nayo, nimeinunua kwa sababu ya kusupport kile ambacho kijana anakifanya na kumtambulisha duniani. Wengi mnaweza mkawa mnamfahamu kwenye mambo yenu huko ya forex sijui nini. Mimi siyajui vizuri, lakini yeye anayajua na nyie mnajua mnakokutana. Kwa hiyo simu ndo hii nimeifungua, na hii hapa S25 nayo naenda naifungua. Hii ndo nitaitumia mimi, lakini hii nitaigawa na sijui nitamgawia nani kwa kweli, lakini nitaigawa. Ile anaweza akawa Nziku au anaweza akawa mwanamke, I don't know. Yeah, hii hapa simu naiweka kwanza naiweka hapa wapi? Ngoja nibariki gari la kijana sasa hapa. Nibariki gari la kijana. Mimi muda wote nakaaga na wakili kwa sababu nisije nikavunja sheria za nchi. Kwa hiyo nalibariki gari la kijana asije akapata ajali akadondoka huko barabarani, nikiwa kama mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Nasema mwezi wa 6 mdogo wangu, nataka nikirudi hapa Mbeya nikute uko na gari tatu.
Sahihi, sahihi.
Unani promise mbele ya kamera hapa.
Swala inawezekana.
Eh?
Swala inawezekana.
Nikukute na gari tatu. Huenda ikawa hii au ukabadilisha, lakini nikukute na gari tatu. Na hii gari hakuna mchawi yoyote wala hakuna kenge yoyote ambaye anaweza akakuroga sio akafanyaje. Lakini pia ukipita huko barabarani mtu akikuzingua ambie oya, mimi mdogo wake chief. Yaani ukiona kuna kesi yoyote ambie kabisa oya, mimi mdogo wake chief na chief kanibariki hii gari haiwezi ikafanyiwa ushirikina wala kuharibiwa na mtu yoyote. Umenisoma mdogo wangu? Kwa hiyo sogea. Zungumza nao lolote ambalo unataka kuzungumza na vijana.
Yes, ni Taikun Store, namba yetu ni 0615412914. Location Mbeya Mama John, karibu na Nasoma pale. Muda wowote piga simu.
Na kwa kumalizia, tunaposema vijana tukutane, haimaanishi kwamba tuende bar au tuende wapi, no. Tukutane kwa ajili ya kubadilisha mawazo, lakini pia kupeana connection na kutambulishana mbele za watu. Dogo anauza simu na mimi nimenunua simu kwa ajili ya kumbariki, lakini pia nimemtambulisha.